Na tuheshimu nchi ya Kenya. Sisi ni watu ambaye tunafuata katiba, tunafuata katiba, na katiba inasema iko haki ya kila Mkenya. Hata nimeona ati leo ati kuna mtu kotini amesema ati Inspector General ya police asiweke roadblock, ati asitumie tear gas, asitumie water cannon kuprotect mali na maisha ya Wakenya wengine. Na huyo mwenye anasema hiyo, kwake kuna askari wanamchunga, kwa gari yake iko askari anamwendesha, alafu anasema mali ya wananchi wengine haina maana, polisi wasichunge mali ya wananchi wengine. Honestly, how can anybody say that the police cannot protect the lives and properties of other Kenyans? There is a reason why there is a roadblock. There is a reason why police have tear gas. There is a reason why water cannons are there. They are supposed to be used to protect the lives and property of other Kenyans when they are in danger. So a person who already has security in his house, guarded by the police, in his car, driven by the police, is telling us the property of other Kenyans is not worth being protected by the police.